Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Sehemu yetu ya kwanza ya saiti tunaongelea kuhusiana na uchimbaji wa msingi wa jengo la ghorofa moja. Na kwenye fahari ya nyumba leo tuna kitu kizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na finishing ya panel za aina mbalimbali. Utaweza kuona panel za marble, PVC panel na vitu vingine vingi sana kwenye upande wa finishing. Namna gani unaweza ukapendezesha nyumba yako ni kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Kipindi cha leo ni kizuri. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika basilisa_john, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na hapa tupo site, mafundi wanaendelea na kazi na tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa msingi wa ghorofa moja. Hii ni nyumba ya kawaida ya kuishi lakini ya ghorofa moja, na mtaalamu wetu leo kwenye kipindi cha Ujenzi ni fundi Shabani, ndio mtaalamu atatueleza kwanza ujenzi wa msingi wa ghorofa moja ni msingi wa aina gani, unakuwaje na vitu gani vya kuzingatia wakati wanajenga, hasa kuhakikisha kwamba wanapata nyumba iliyo bora. Kwenye ujenzi wa nyumba yoyote hile, msingi kwanza ni nini?
Hatua ya foundation ni hatua muhimu sana katika ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo leo tuko kwenye hatua ya ujenzi wa foundation kama unavyoiona hapa.
Stage ya awali kabisa au stage ya kwanza imepita, sasa tuko kwenye stage ya pili?
Actually kila hatua katika ujenzi wa foundation ni hatua muhimu, lakini kila hatua ina muhimu kuliko nyingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ujenzi wa kufanya setting out. Lakini pia kuna hatua ya pili ambayo ni tunaita deep foundation, yani uchimbaji wa misingi. Na nadhani tumeshaifanya hapo, umeona kifusi kimetoka, ni hatua ya pili. Alafu kuna hatua ya tatu ambayo kuna kitu tunaita kufanya blinding. Blinding ni zege nyembamba sana ya thickness ya sentimita 5 kama inchi 2 kwa upana wa zile sehemu ambazo nguzo zinakaa. Kwa kawaida kama ulivyoona hapo kwenye hizo footing base, kuna sehemu tumezungusha mbao kwenye lile eneo ambalo nguzo inakaa. Hiyo ni setting formwork. Lakini baada ya kufanya hiyo setting formwork, kuna zile nondo sasa zinakuja kukaa pale ambayo ndio base zenyewe. Hatua ya tano sasa ndio hii kumwaga zege, ambayo ndio tuko hapa kwenye hatua ya tano. Sasa tunamwaga zege ambayo ni footing base pamoja na footing foundation. Yaani zege ya zile base, base ni ule mguu wa nguzo. Yaani ile nguzo inaota kwenda juu lakini ina mguu kule chini. Lazima kunakuwa kuna zege linakuwa pana sana kama mnavyoona hapa. Lakini kuna hatua ya sita ambayo itafuata baada ya hii ni ujenzi wa block foundation. Yaani baada ya hii hatua sasa tukishafanya curing, tukamwagia maji kwa siku zinazotakiwa, tunaanza kujenga sasa zile block foundation wall, yani ule ukuta wa tofali. Zile nguzo baada ya kumwaga ile footing base zinahitaji sasa kumwagiwa zege kwenye ile misingi, kwa sababu kuna space zitabakia pale, magap, alafu zege itakuja pale. Lakini kuna hatua ya nane ambayo pia baada ya kujenga foundation na zile starter kuzimwaga zege tayari, kuna hatua ya kujaza kifusi sasa, tunaita well compacted soil. Yaani kujaza kifusi, na pia tutafanya well compacted soil. Tutashindilia kwa kutumia maji na compactor machine. Kuna mashine maalumu ndogo ndogo ambazo zinafanya compaction. Lakini kuna hatua inayofuata hapo ambayo ni hatua 9, tunaita hardcore. Hardcore ni upangaji wa mawe kwenye lile eneo la vyumba. Vyumba vyote mule ndani, ukiacha zile sehemu za foundation, misingi na sehemu ambazo zimesukwa nondo kwenye beam, ile katikati lazima tupange mawe, tunaita hardcore. Kwa hiyo hardcore ni hatua ya 9, na hatua ya 10 ni kumwaga slab foundation, yani ile zege ya jamvi pamoja na zile beam zote ambazo misingi inapita.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, naamini kabisa umeweza kupata hizo dondoo muhimu sana na imekusaidia kujua unapotaka kuanza kujenga msingi wa ghorofa lako. Katika hatua hii ya awali kabisa, Shabani, ni material gani ya msingi sana ambayo yanahitajika site?
Ni vizuri ukapata kokoto ambazo ni ngumu kama tunavyoona hapa. Sisi tunatumia kokoto ngumu, zile ambazo ni natural stone. Ukiweza kutumia kokoto hizi basi utakuwa na uhakika wa kile ambacho unakifanya, unapata zege nzuri, na vile vile ni lazima upate simenti pamoja na mchanga na mbao pamoja na misumari kwa ajili ya kutengeneza hizo formwork zako.
Watu wanaogopa kujenga ghorofa.
Imekuwa kila mtu anayetaka kujenga nyumba ya ghorofa anaamini kabisa kwamba msingi tu unatosha kujenga nyumba. Hii ni kweli?
Actually sidhani kama ni gharama kubwa sana inatofautiana na nyumba ya kawaida, lakini kwa kifupi material ni zile zile zinazotumika kwenye nyumba ya kawaida ndio hizi tunatumia kwenye ujenzi wa nyumba ya ghorofa.
Engineer, unatakiwa uwepo site kwa kiwango gani tofauti na stage nyingine, kwamba vitu gani vya kuzingatia hapa mwanzoni kabisa
Kila hatua ni muhimu sana na inahitaji usimamizi wa umakini sana, kwa sababu kama kutatokea mistake kwenye hatua moja, lazima kuna tatizo linaweza likatokea kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa kila hatua, especially kwenye hatua hii ya foundation, ni muhimu sana engineer awepo site kwa muda mwingi sana ili kuhakikisha kila kinachofanyika anakiona, kwa sababu inaweza ikatokea damage yoyote huko juu wakati ujenzi unaendelea. Lazima engineer ajue kwamba huko chini nilitumia kanuni gani, ndio maana kimetokea kile, ili aweze kujua namna gani atarekebisha.
kwenye hasa swala zima la kupandisha zege hii na nguzo hizi zinakuwa na ukubwa gani?
Mara nyingi sana huwa zinaendana na ukubwa wa tofali. Sentimita tunaita 230. 230 ni ukubwa wa tofali ambalo limelala kwa nyumba ya ghorofa moja. Nguzo ambayo ina uwezo, ina upana wa milimita 230 inatosha kabisa. 230 kwa 230. Lakini mara nyingi pia itadipendi na distance kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine. Kama kutakuwa kuna distance kubwa sana, kuna uwezekano pia nguzo ikaongezeka ukubwa kutokana na distance inavyoongezeka, basi hivyo ndivyo nguzo itakavyotakiwa kuboreshwa zaidi ili iweze kubeba, kubalance ile nguzo ambayo ingekuwepo katikati, basi iweze kufanya kazi mara mbili.
Na hapa sasa hivi sasa hii zege ambayo mnamwaga kwenye msingi wote.
Sehemu ambayo nguzo inaota, hiyo footing base, kuna upana wa zege la kutosha kabisa ambao kwa kawaida hautakiwi kupungua sentimita 150 au milimita 1500 kwa 1500 kwa nguzo moja. Na ikiwa kama ni double column, basi inaweza ikaongezeka zaidi kwa sababu nguzo zinakuwa ziko mbili double kama tulivyoona pale mbele. Alafu thickness yake kwa kawaida inakuwa sentimita 40, 45 mpaka 50 kutokana na aina ya udongo ambao utakutana nao pale. Lakini kwenye mizunguko ya msingi, yani eneo lote ambalo foundation msingi utakuja kujengwa ambako hakuna nguzo, sasa zege inapita kutokana na eneo ambalo msingi, upana wa msingi uliochimbwa.
Na ikiwa sasa mtu anajenga nyumba ya kawaida, italazimika pia naye amwage zege kama inavyomwagwa.
Kwa nyumba ya kawaida kama tulivyosema kwamba zege lazima iwepo ili kuboresha foundation yako, lakini ukubwa wa zege inatofautiana ule ukubwa wa zege, thickness. Kwa nyumba ya kawaida ni vizuri thickness yake mara nyingi inakuwa sentimita 10 mpaka 15, huwezi kufanya sentimita 30. Lakini kwa upana wa foundation ambao mara nyingi nyumba ya kawaida huwa ni sentimita 60 mpaka 70.
Kwa hiyo mtaalamu, wale ambao wanajenga labda anamwaga mchanga, anaanza kujenga tu tofali pale, anakuwa kidogo amekwepa gharama za ujenzi au nini?
Kwa kawaida ujenzi wa nyumba una kanuni zake. Isipokuwa tu kuna baadhi ya aina za soil. Kwa mfano kuna udongo mwingine ambao labda umechimba foundation yako ukakutana tu na mchanga mzuri, ukafanya compaction yako vizuri, mtu anaweza akamwaga mchanga na akajenga nyumba, lakini hiyo sio kanuni. Actually ni namna tu ya kubana matumizi. Lakini kwa kanuni hasa ni vizuri ukafanya blinding ambayo ni zege ya sentimita 10 mpaka 15 kabla ya kujenga foundation yako.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, umeweza kupata dondoo muhimu sana. Inawezekana pia na wewe fundi wako alikwambia upite shortcut ya kujenga hivyo kwa kumwaga tu mchanga na ukajenga tofali. Na labda Shabani, kwa uzoefu wako unaweza ukatuambia huwa inakuwa na athari baadaye?
Uwezekano mkubwa wa kupata athari upo kwa sababu hizi ardhi kwa kawaida huwa zinacheza. Kwa hiyo inapocheza ardhi, basi matokeo yake ndio zile nyufa huwa zinaanza. Lakini kama utakuwa umefanya blinding, umefanya hiyo footing base, umemwaga zege ya chini, ardhi ikicheza, ile zege tunaita wall plate. Yaani ni kitu ambacho kinabeba nyumba yako. Kwa hiyo ardhi inapocheza, ile zege itabeba ukuta wako na hakuna crack itatokea.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, naamini kabisa umejifunza kitu katika kipindi cha leo kuhusiana na msingi wa ghorofa moja. Umeweza kuona materials zinazotumika, vitu vya kuzingatia, faida yake, lakini pia na wewe unajenga tu nyumba yako ya kawaida, umejua msingi imara ni msingi wa aina gani.
Kwa majina mimi naitwa Fundi Shabani, ni mtaalamu wa ujenzi, ni civil technician.
Kwa hiyo tunafanya kazi ya ujenzi kwa ujumla, majumba ya kawaida, mahoteli na ujenzi wowote kwa ujumla. Kwa kazi yangu ninayofanya mimi, ninafanya kazi ya ujenzi wa foundation, kunyanyua nyumba kuanzia ghorofa 1, 2, 3 na nyumba za kawaida pia, fensi na vitu vingine vyote vinavyohusiana na ujenzi. Lakini tunajenga nyumba za aina zote, tunafanya finishing, nafanya roofing structure, yani kupaua mapaa ya kila aina. Lakini pia nafanya finishing kama mambo ya umeme, kufanya mambo ya plumbing, lakini pia nafanya mambo ya finishing kama rangi, tiles na kawaida. Napatikana Kigamboni, Dar es Salaam. Namba zangu za simu ni 0713657586. Lakini pia ninayo namba nyingine ya Voda ambayo ni 0756656506. Napatikana Kigamboni, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Usiogope kujenga ghorofa. Vijana sasa hivi tunatoka kuishi kwenye nyumba za chini, tunakwenda tunapiga kagorofa kamoja hapo, unakula upepo. Tena ukiwa maeneo ya Kigamboni huku ndo hatari kabisa. Kama hapa kuna upepo mwingi. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaishi maeneo mazuri kama Kigamboni na ukajenga nyumba iliyo bora kwa kumtumia fundi Shabani. Shukrani sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi, Shabani.
Asante sana, asante sana.
Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo nina vitu vizuri sana. Nimekutana na Beatrice, yeye ni mtaalam kwenye masuala ya ubunifu wa ndani na masuala ya deco, na hapa tumekutana naye anauza material mbalimbali ambazo zinafanya finishing nzuri kwenye nyumba. Hongera, una kazi nzuri.
Asante.
Kwenye urembo wa nyumba sasa hivi watu wanaenda na wakati, wanakuja na material mbalimbali kwa ajili ya finishing. We baada ya kuona hitaji hilo kwenye jamii ukaamua kuja na material zipi sasa ambazo sasa hivi kwenye deco, kwenye nyumba tunaona hapa pamebadilika kabisa?
Hapa tumetumia material mbili ambazo zimeweza kutengeneza hii design. Tuna hizi zinazoonekana zenye rangi ya nude, hizi ni WPC panels ambazo zinakuwa zina sentimita 17 upana, mita 2.9 urefu. Lakini pia tumetumia 3D marble sheet. Hizi zinauzwa kwa seti, zinakuja twin, zinakuja mapacha zikiwa mbili zikitengeneza muonekano mmoja. Ndio tumetumia hizi. Lakini pia kuna hii tumetumia, hii ni flat panels imekunjwa ili kupata hii arc nyeupe kwa juu.
Baada ya kutengeneza hii arc, kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza muonekano kama huu, na hapa material ni hiyo hiyo au hii ni body tofauti?
Material ni hiyo hiyo, ni muonekano tofauti na arrangement ya material tofauti. Kwa hiyo hapa zimewekwa WPC panels katikati ama PVC panels wenyewe wanaziita, lakini marble sheet imekatwa. Hichi kipande kilitakiwa kiunganishike hapa, kimekatwa, kimeunganishiwa hapa.
Na kwenye hii design sasa ukaongeza na hii body. Hii body ndo inakuwaje hapa? Na yenyewe inaweza ikatumika kama TV showcase.
Actually hii ni TV showcase, hata hile ni TV showcase, na hizi ni sehemu ambapo pangetakiwa pawekwe TV. Hizi ni Turkish melamine.
Oh, okay. Yenyewe pia inakuja kwenye design gani?
Hii mara nyingi huwa mteja anachagua design anayoitaka, anaileta yeye mwenyewe kwetu ama sisi kumsuggestia kutokana na eneo lake ambapo tumeliona.
Na ni lazima kwa mfano kwenye deco kama hii hapa ya mabo hii na ikuendana na hii hapa, ungeweza kuweka rangi nyingine.
Swali zuri. Wateja walio wengi tunapenda kuweka vinavyoshabihiana katika rangi. Kwa hiyo unaona hii wooden inaweza sio exact match but ikawa ina muonekano ambao unataka kufanana na rangi ya panel ama rangi ya marble sheet.
Sasa kwenye hii hapa, hii rangi yake nzuri. Mtazamaji, hii rangi nzuri pia hata mimi mwenyewe nimeipenda. Hebu tuelezee kwenye hii hapa pia na yenyewe style yake ikoje?
Hii na ile na ile ya kwanza zote ni marble sheet. Ni aina ya 3D marble sheet ambazo zinakuja in two pieces au in twin pieces. Lakini tulichojaribu kuonesha hapa ni arrangement tofauti ya hizi material. Kwa unaweza kuwa na material moja lakini ukapata mionekano tofauti zaidi ya mitatu, zaidi ya minne.
Kwa hiyo kama mtu kumbe ana vyumba, amejenga nyumba yake, ana vyumba vitatu, anaweza akadesign marble sheet tofauti tofauti na style tofauti tofauti.
Kwa hiyo anaweza akaweka hii labda ghorofa hii akaweka juu, ile akaweka chini, akaweka master bedroom, kwa sababu hii pia unaweza ukaweka kitanda ikawa kama headboard. Kitanda kikaja kikakaa hapa, hii ikawa nyuma.
Wow. Hapa ndiyo kwenyewe kwenye masuala mazima kabisa ya interior design. Na hapa tuna kitu kingine hapa. Naona hapa kama mtu anataka kudesign sebule, basi anakutana na mambo mapya kila sehemu. Kwa upande wa hii hapa ni design gani?
Hii bidhaa inaitwa flat panel. Aina hii ya flat panel ina sentimita 60 upana na urefu ni 290. Hapa tumekata kama sentimita 30 kushuka chini. Hii material inaweza ikatumika popote, kasoro bafuni, chooni na jikoni. Lakini hii inaweza ikatumiwa katika offices, boardroom, ama ikatumiwa katika ukuta wa TV, ama ikatumiwa kama ukuta wa nyuma ya kitanda ama nyuma ya kochi. Kwa hiyo hapa unaweza ukafunga TV yako na hapa tukafunga TV cabinet yako na ikawa kama TV showcase.
Okay. Na hizi panel kwa mfano hii hapa. Hii hapa. Umesema hii ni 3D na kuna ambayo ni sio 3D.
Kuna ambayo haiji ikitegemeana na nyingine, inakuja tu hii piece moja kama ilivyo, na hii piece moja inakuwa ina hii ni 122 sentimita, alafu hapa inakuwa ina 280 sentimita. Lakini pia inaweza ikatengenezwa kwa 244. Kwa hiyo inakuja size mbili. Kuna wanao stock 244 na kuna wanao stock 280.
Sasa tukitoka kwenye material hii, naona pia kuna material mpya sasa hivi hapo ambayo ni hii hapa iliyoko mbele yetu, pia ni design mpya ya kufanya partition.
Hizi material ni bamboo wood veneer. Ni material mpya sokoni kwenye soko la decoration. Wanasemaje, properties ya hii wood veneer ina uwezo wa kujikunja hivyo kutengeneza maumbo tofauti ukilinganisha na hii marble sheet. Hii PVC marble sheet yenyewe ni flat. Inafanya kazi kwenye sehemu ambazo zimenyooka, only flat areas.
Inaweza kuja kwenye design mbalimbali kama hii hapa tunaona kama ni muonekano wa mbao. Inaweza kuja na design kama ya marble.
Ndio inaweza kuwa ina wooden finish, ina rough finish ama ina finish ya marble sheet. Inaweza pia kuwa katika finish ya kioo, pure kioo au aluminium, some sort of aluminium.
Oh.
So iko very vast na ina matumizi mengi sana. So kwenye ofisi za serikali, binafsi, watu wanaofanya partition, umeona, unaweza ukaitumia. Akitaka kuweka kwenye roof pia anaweza akaitumia. Kwa mfano hii ni bamboo wood veneer lakini katika muonekano wa marble finish.
Yenyewe kwa kuwa inaonekana kwenye muonekano wa marble, mtu pia anaweza akaitumia kwa namna yoyote kama ulivyosema, na haipauki wala haichubuki.
Hapana. Scratches hapana, haitapata scratches wala kuchubuka wala kubadilika rangi. Marble sheet ambayo sio ya 3D unaweza tumia matumizi mengi kuliko ambavyo tumeonyesha hapa. Marble sheet ambayo sio ya 3D unaweza ukabandika bafuni, unaweza ukabandika jikoni, sehemu kwenye maji haina shida yoyote na maji kwa sababu ni PVC. Umeona? Lakini bamboo charcoal wood veneer inabandikwa kwenye maeneo makavu, kwenye maholi ya harusi, sehemu za mikutano, kwa ukuta ni kuta ambazo kwa ujumla ni kuta ambazo zipo kavu. Ndio.
Hizi ni deco mtazamaji. Sasa hivi pia kama unajenga nyumba na unataka kupata muonekano wa tofauti kati ya sebule na dining yako, Unaweza ukafanya kitu kama hichi hapa ambacho hizi zinaitwaje dada?
Okay, hizi nazo ni material WPC kama ambavyo zile zingine zipo. So zina urefu wa 290 kutoka juu kwenda chini, lakini pia hii hapa ni sentimita 5 upana na hii hapa ni sentimita 10. Matumizi ya hii ni kupartition. Ukiachana na kudecorate eneo ni partition. So hapa panaweza pakawa ni sitting room, huku kuweza kukawa ni dining. Unaweza kuwa bedroom kubwa, unataka kuweka sehemu ka kuchill kidogo, kwa hiyo sehemu ambako kitanda kikakaa, lakini ukaweka hiki kidogo ili mtu aliyeko huku asiwe na uwezo wa kuona vitu vinavyoendelea upande wa pili. Kwa majina tunatumia Amazing Interiors, tunapatikana Sinza Kijiweni baada ya mataa. Tunajishughulisha na uuzaji na ubandikaji wa materials za kulemba nyumba za watu, interiors, hasa interiors ambazo ni marble sheets, PVC panels, 3D marble sheets, timber tubes au ma partition na PVC panels za kawaida. Namba zetu za simu ni 0659336010. Instagram yetu tunatumia Wallpaper Factory China.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tumeweza kujifunza vitu vizuri hapa kuhusiana na finishing za kisasa. Sasa hivi unapotaka kufanya finishing ya nyumba yako hasa kwenye upande wa TV showcase, Hapa tumeweza kuona material mbalimbali kwa ajili ya finishing ya nyumba yako ambayo sasa hivi ndio yanakwenda na wakati, na design ambazo zinafanya nyumba sasa hivi za kisasa zionekane za kupendeza sana sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nikushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana na tumeongelea swala zima la namna gani unaweza ukachimba msingi wa ghorofa moja, ubora na vitu vya kuzingatia. Na kwenye fahari ya nyumba tumekuwa na urembo mzuri sana wa PVC panel, PVC marble, umeweza kuziona leo na namna gani ambavyo unaweza ukazipamba katika mwonekano tofauti tofauti kabisa wa design na nyumba yako ikapendeza sana. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa na vitu vizuri sana. Tutaongelea kuhusiana na mfumo mpya kabisa wa kupunguza gharama za umeme kwenye nyumba yako, unaitwa Hybrid Solar System. Huu ni mfumo ambao utafanya nyumba yako iweze kupunguza gharama sana kwa ajili ya matumizi ya umeme. Na kwenye fahari ya nyumba tuna finishing nzuri ya jengo la kisasa ambayo utaiona kupitia kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Utaweza kujua ni wakati gani utahitaji kuwa na madirisha makubwa, rangi, mawe mazuri ya Tanga Stone yamepambwa vipi kwenye hilo jengo. Basi mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza kutembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kote huko toa maoni yako. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Kipindi hiki kiangalie tena kupitia YouTube ya East Africa TV. Na kutakia siku njema.